Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Polisi wametumia mabomu ya machozi kuwatawanya wafanyabiashara wa soko la Karume Mchikichini ambao wameandamana na kufunga barabara karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa wakishinikiza kuruhusu kuendelea na biashara katika soko hilo lililoungua. Wafanyabiashara hao walifunga barabara kwa kutumia mawe na magogo katika makutano ya Uhuru na Kawawa Ilala Boma, wakimtaka RC Amos Makalla atoe tamko la kuwaruhusu waendelee kufanya shughuli zao katika soko hilo. Aidha, waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Innocent Bashungwa ameagiza kamati iliyoundwa kufanya uchunguzi wa siku 7. Mimi naitwa Official Rizmalis wa Mama. Basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, vile vile na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Na vile vile ukitaka kuwa dereva bora, basi tembelea shule ambayo iliyo bora kabisa ni New Vision VTC Driving School, shule ambayo ina wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Lakini vile vile unaweza kuwatembelea pale Google kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Tunapenda kusema ni kwa udereva bora.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.